Yesu asifiwe. Basi tutaanza ibada yetu ya jioni na wimbo wa 59 katika vitabu vyetu vya nyimbo Standard.
Njoni na furaha enyi wa imani, njoni Betlehemu upesi, amezaliwa mjumbe la Mungu. Njoni na furaha enyi wa imani, njoni Betlehemu upesi. Amezaliwa jombe la mbinguni, njoni tumuabudu, njoni tumuabudu, njoni tumuabudu. Mwokozi. Mungu wangu mwanga wa mianga, amekuwa kuzaliwa. Mungu wa kweli, wala si kiumbe, njoni tumuabudu, njoni tumuabudu, njoni tumuabudu. Mwokozi. Jeshi la mbinguni, imbeni kwa nguvu, mbingu zote na zijae sifa. Sifuni Mungu aliye mbinguni, njoni tumuabudu, njoni tumuabudu, njoni tumuabudu. Mwokozi. Ewe Bwana mwema, twakukaribia Yesu utukufu wako. Neno la Baba limekuwa mwili, njoni tumuabudu, njoni tumuabudu, njoni tumuabudu. Mwokozi.
Basi karibuni katika ibada hii. Tunaanza ibada hii. Fungua kitabu chako cha sala kurasa wa 36, ibada ya jioni. Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Wakati umewadia wa jua kutua, nayo mianga ya jioni inatumulika. Tumsifu Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Utukufu una Baba aliye asili ya vitu vyote. Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu. Utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuisha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya. Natazama huko juu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Zaburi 121:1-2. Kaa pamoja nasi, maana kuna kuchwa na usiku unakaribia. Luka 24 mstari ule wa 29. Ukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, basi Mungu ni mwaminifu, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame dhambi zetu kwa Baba yetu. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, lakini kupitia kwa mwanao twaikaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, kwa dhambi zetu tuzijuazo na tusizozijua zitatulemea mioyoni mwetu. Uturehemu ee Bwana, na usituhesabie makosa yetu. Utujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa Kristo aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu. Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo hufurahishwa na mwenye kutubu na hutangaza kumkubali kuwa wake. Wafu huwa hai, waliopotea hupatikana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Heri wakaao nyumbani mwako, ee Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe. Njooni tumsifu Bwana, enyi watumishi wa wana mnaotumika usiku nyumbani mwa Bwana. Inueni mikono mkiwa mahali patakatifu na kumtukuza Bwana Mungu wetu.
Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen.
Tusimame kwa ajili ya Zaburi ya siku, ambapo ni Zaburi ya 85. Zaburi yetu ya siku, Zaburi ya 85 katika hali ya majibizano. Zaburi yetu ya siku ni Zaburi ya 85 katika hali ya majibizano. Bwana, umeiridhia nchi yako, umewarejeza mateka wa Yakobo.
Umeusamehe wokovu wa watu wako, umezistiri hatia zao
Umeiondoa ghadhabu yako yote, umerudi na kuacha ukali wa hasira yako.
Mungu wa wokovu wetu, uturudishe, uikomeshe hasira uliyo nayo juu yetu.
Utaifanyia hasira hata milele? Utadumisha ghadhabu kizazi hata kizazi?
Je, hutaki kurudi na kutuhuisha, watu wako wakufurahie?
Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako.
Na nisikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani, naam, na watauwa wake pia, bali wasirudie upumbavu tena.
Hakika wokovu wake ukaribu na wamchao, utukufu ukae katika nchi yetu.
Fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimebusiana.
Kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni.
Naam, Bwana atatoa kilicho chema na nchi yetu itatoa mazao yake.
Haki itakwenda mbele zake, nayo itazifanya hatua zake kuwa njia. Utukufu wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ndivyo sasa na hata milele.
Tukae. Somo letu linapatikana katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, mlango ni ule wa kwanza, mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watu wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana, aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuwako, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuwako Mwenyezi. Hili ndilo neno la Bwana. Wimbo wa Mariamu, kurasa ule wa 41, article 8. Moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imefurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wamchao. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyoambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen. Basi tutasimama tusifu, tupate praise moja.
Hata ni Krismasi mbili. Alafu tutapata kama kuna mtu ana ushuhuda.
Tupate praise mbili, alafu tupate ushuhuda. Mwaka mzima tumetembea na Mungu, hivyo ni mengi tumetendewa.
Basi tunatakikana na nafasi ya ushuhuda ikiwa Mungu amekutendea, na si kwamba ikiwa Mungu amekutendea. Najua Mungu amekutendea kwa sababu hata kwa uzima ulio nao ni kwa neema ya Mungu. Hivyo kila mtu ana ushuhuda vizuri sana hadi kufikia siku ya leo. Tunataka tukupatie nafasi ushuhudie ukuu wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wapendwa katika jina la Yesu. Mimi ni mmojawapo wa kumshukuru huyu Mungu ambaye amenilinda tokea Januari tukianza huu mwaka. Changamoto haziachi, lakini Mungu amekuwa mwema, kwa sababu ni wengi ambao tulianza nao mwaka lakini sasa hawako. Si kwamba sisi tumewekwa kwa sababu sisi tunatenda yaliyo mazuri ama sisi ni watakatifu. Ni neema ya Mwenyezi Mungu ambayo ametupatia mpaka kufika wakati huu. Mungu bado ametushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni shukrani yangu kubwa kumrudishia Mungu, maana najua si nguvu zangu wala si uwezo wangu. Maana ingekuwa basi ni mambo na kulipia, hata sijui kama tungefikia hapa. Lakini neema ya Mwenyezi Mungu imesimama na sisi. Nazidi kumshukuru Mungu kwa hayo yote ambayo Bwana ameyatenda mpaka nimefika siku ya leo, nikiwa nimebakia tu siku za kuhesabu nivuke ule mwaka mwingine, na najua nitauvuka kwa uwezo wa Mungu. Ni hayo, Bwana azidi kuwabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina mengi sana ya kumshukuru Mungu, si kwa uhai tu, hata kwa uwezo, lakini yangu nitafanya kutoa na wimbo, na ni wimbo ya kikwetu. Ndatoire gĩthĩi-inĩ kĩa mũtu hataga rũitĩkie, nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu ĩnyume. Ndeingagĩra nyũmba ngarĩra ngahoyaga Ngai, mũhũnia nyoni cia rĩera-inĩ na itithũkũmaga. Ngwĩka atĩa tondũ kiugo gĩa kanua gĩtiraigana ĩ, ngũkwĩra marĩa Baba ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene. Ũndutĩte haraihu Mwathani ngĩgakinya haha ĩ, ngoro yakwa ĩgocaga Jehova ndũkariganĩrwo. Na tondũ ciugo cia Baba itiraigana gũkwĩra marĩa Baba ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene. Ngũtũra ngũgocaga gwaku ndũkanariganĩrwo nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire. Bwana Yesu asifiwe. Hata niwachie hapo na Mungu awabariki. Hiyo ni wimbo ya kikwetu. Huwa nikiimba nasikia roho. Kwa ajili mimi mahali Mungu inasema mahali Mungu umenitoa. Yaani inaanza. Mimi nilikuwa nikiishi kuamka pale kwa posti, yaani kwa ile mashini ya kushaga unga. Naamka na asubuhi naenda kufagia ile unga ndio ambapo nione kitu ya kukula. Lakini nilikuwa najifungia kwa nyumba naomba Mungu na kilio. Lakini kwa leo naona Mungu amenitoa mahali hapo. Mahali ambapo nilikuwa nikiamka kwenda kufagia unga nione kitu ya kupika. Lakini Mwenyezi Mungu amenitoa hapo na ameinua, na nitaishi kumshukuru Mungu na nitaendelea kumwishia. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri nyote mnanijua, mimi ni mkaaji wa Kwa Punda. Mimi yangu tu ni kumshukuru Mungu kwa yale amenitendea mwaka huu wetu. Ingawa nina changamoto nyingi, lakini nimenombea mtoto wangu usiku sikulala. Mtoto anakimbia, hata nimemwacha tu hapo, nimetoka hospitali.
Mimi namshukuru Mungu kwa yale amenitendea. Ingawa changamoto zilikuwa nyingi, lakini niliona akinitetea, akinipigania. Bwana asifiwe. Sikudhani kama anaweza nifikisha wakati kama huu. Nilifika mahali mpaka nikaona nimefika mwisho. Hata nilitamani nikunywe dawa, nife pamoja na watoto wangu, hata nikashuhudia familia yangu. Mkisikia sionekani, mtafute tu maiti zangu na watoto wangu. Bwana asifiwe. Lakini usiku moja nilikuwa nimelala, nikasikia tu sauti inaniuliza, ni nini umekosa kwa Mungu hadi utoe uhai wako na watoto wako? Wanadamu watakuacha, familia itakuacha, lakini mimi Mungu wako nitakukubali jinsi ulivyo. Nilipoamka nikajiuliza, mbona nilisikia hiyo sauti usiku? Lakini nikamwambia Mungu, ni mapenzi yako. Na nikaomba nikaambia Mungu, hiyo roho ya kutaka nijitoe uhai iniondokee na isiwe nirudie tena. Bwana asifiwe. Nilipomaliza tu kuomba hiyo siku, nikafikiria sina kazi, sijui niende wapi, sijui nirudi wapi, watoto wangu ni hao, shule. Niliketi tu nikienda kutafuta kazi, nikasikia tu simu imepigwa. Nikaambiwa kuja hapa, kuna kazi imepatikana na uharakisha dakika 5. Nilitoka, nilioga tu na nikatoka, nikamwambia mama yangu, mimi naenda kuangalia hiyo kazi, hata kama ni ya nyumba ya kulala, mimi nitafanya. Lakini nilipofika mahali pale, ilikuwa ni kazi ya kampuni, na kitu ya kushangaza ni ya kuwa hiyo namba ilikuwa inapigwa haikuwa yangu, ilikuwa ni mtu mwingine anapigiwa. Bwana asifiwe. Lakini walikosea tu namba moja, na nilipofika pale hawakuniregesha. Waliniuliza tu unaweza kuandika? Nikamwambia eh. Unaweza kuchukua stock na unatufanyia vile inavyostahili? Nikamwambia eh. Mahesabu eh. Wakaniambia tunakupea interview ya siku moja. Na vile niliingia mahali pale, hata sasa jinsi tunavyoongea, wenzangu wote waliambiwa wapumzike, lakini bado mimi ninaendelea na kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inatuhimiza ya kwamba hata kama unapitia magumu kiasi gani, Mungu peke yake ndiye anajua siku yako na siku za baraka zako. Bwana asifiwe. Mimi sikudhania kama naweza kuwa clerk mahali. Nilikuwa tu najiangalia najidharau, nasema sasa mimi kazi zangu ni za kufanya tu kazi za madharau. Lakini siku ya leo namshukuru Mungu. Mahali nimeajiriwa, hata mshahara yenye nimeajiriwa, sijaipata mshahara kama hiyo tokea nianze kufanya biashara. Bwana asifiwe. Lakini namshukuru Mungu na nasema ni asante. Si rahisi, ni kwa neema tu. Ni hayo na Mungu awabariki.
Praise the Lord. Mimi pia namshukuru Mungu. Mimi pia namshukuru Mungu kwa ulinzi wake ambao nimeona tangu tufungue mwaka, tena naona tunaenda kuifunga. Ingawa nimepitia changamoto mingi kutoka kwetu, lakini nimeona Mungu amenipitishia hizo zote. Nazidi tu kumshukuru, nazidi kuniinua. Hayo tu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati wa matangazo. Matangazo yetu ni mawili tu, kwamba kesho tuko na ibada hapa kanisani kuanzia saa 4, na ni ibada ambayo itachukua masaa mawili kawaida. Pia itakuwa ni ibada ya Holy Communion. Kwa hivyo tujitayarishe tunapokuja. Pili, kesho tunarudisha bahasha zile tulizoweza kuzichukua za Krismasi. Hivyo kila mtu siku ya kesho akija kwa ibada aweze kubeba bahasha hiyo. Bwana asifiwe. Tupate wimbo wa neno 56.
Inuka uruke, okay, 1, 2, 3, sing all.
Ilitoka nuru kuu kuliko nuru zote, na huo wimbo wa juu wapita nyimbo zote, ndiyo habari tukufu ya Kristo wa utukufu, awajia wapole ni Mungu pamoja na sisi Emanueli. Mwaka wandama mwaka, wimbo na wimbwe, wapenda kukumbuka mzee na wanawe, ndiyo habari tukufu ya Kristo wa utukufu, awajia wapole ni Mungu pamoja na sisi Emanueli. Siku hii ijavyo kila mwaka, nasi tufanye bidii huko tukikumbuka, ndiyo habari tukufu ya Kristo wa utukufu, awajia wapole ni Mungu pamoja na sisi Emanueli. Na tuombe. Mungu wetu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ni wakati Bwana mzuri wa kwenda Bwana kumega mkate wako jioni ya leo. Naomba kwamba Bwana uendelee kufungua mioyo yetu na masikio yetu tunapolisikia neno lako, likaweze Bwana kutuletea baraka zako na amani yako, zaidi ya yote likatusimamishe Bwana katika maisha haya ya wokovu, kwa sababu Kristo unastahili. Napotumika nitumie Bwana kama chombo Bwana kwa ajili ya watu wako. Lele Bwana upewe sifa, maana Kristo unastahili. Tunaomba kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu jioni hii ya leo, ikiwa Bwana ni Mwokozi na maisha yangu, amenitetea, amenipa nguvu na anazidi kumshuhudia kwamba yeye ni mwema na ni mwaminifu siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tutashirikiana neno ambalo tumesomewa katika somo letu, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza kuanzia aya ya kwanza hadi aya ile ya 8. Tutazungumza juu ya kuja kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matayarisho ya kuzaliwa kwake mwana wa Mungu aliye juu. Na tunapoangalia kuja kwake Yesu, ni kumbukumbu ambapo ilifanyika miaka iliyopita. Kwa sasa tuko 2024, kwa hivyo miaka hiyo yote 2024 imepita. Leo tunakumbuka habari njema ambazo Bwana alikuwa ameleta. Hii kama itasumbua nafikiri naweza nena tu, ama haitachukua vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana niko karibu.